Na nyie mnaona tumekuwa na ugumu wa kutekeleza wakati mwingine miongozo inayohusiana na huduma za hifadhi ya maiti. Inabakia kwa kelele, maiti imeshikiliwa eti anadaiwa. Na ndio maana niliwauliza, sasa maiti huyo kama alikuwa anajilipia yeye mwenyewe, alafu nyie mnamshikilia, matokeo yake sasa ni nini? Tunataka afufuke ndio aende akajilipie? Lakini kama tungekuwa na uwazi katika mchakato mzima, tungejua huyu aliyekufa leo kwa kuzingatia mkataba wetu wa huduma bora, hali yake iko hivi, lakini amekwisha kulipa hiki na hiki kilichobakia, utaratibu uko hivi. Hata ndugu wanakuwa wanaelewa kila kitu kinachoendelea. Hakuna mgogoro, hakuna mgongano. Inashindikanaje? Tunashindwa nini? Katibu Mkuu, vituo vyote vinavyotoa huduma za afya viweke wazi mikataba ya huduma bora kwa wateja. Na nimesema huduma ziwe wazi, gharama ziwe wazi, na kila mwananchi wa Tanzania aelewe, na tuchukue hatua katika kila kituo kuelewesha. Mbona nakumbuka wakati tumeanza kupambana na rushwa, kila mlango wa ofisi kulikuwa na bango linaloeleza mapambano dhidi ya rushwa. Tunashindwaje kuweka mabango kwenye vituo vyetu vya kutoa huduma mabango yanayoeleza gharama za nini? Za huduma zetu tunazozitoa hapo? Tunashindwa nini? Kusudi kama kuna mtu anataka kuja kinyemela atafute fedha nyingine kinyume na maadili, mwananchi aweze kujua huyu ananitafuta na anatafuta. Inashindwaje? Inashindikanaje? Muda mfupi, Katibu Mkuu, mikataba ifanye. Na nilisema toka mwanzo, ahadi ni deni, na kila taasisi ikishaweka ahadi itatakiwa ilipe. Na ahadi sisi kwenye utoaji wa huduma bora za afya ni kuhakikisha Watanzania wanapata huduma bora kwa viwango vinavyotakiwa. Tunashindwa nini kuwa na bango la kueleza aina za dawa zilizoko leo kwenye kituo? Tunasema tumeshaenda kwenye mifumo ya kidijitali. Tuna TV ziko katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Badala ya kuonyesha tamthilia pale, wekeni huduma zinazopatikana kwa siku hiyo kwenye kile kituo. Mkurugenzi wa tiba, kwa nini hamfanyi hivyo? Weka pale kwenye screen tarehe ya leo, huduma zinazopatikana hapa, mashine ya x-ray leo inafanya kazi na itafanya kazi kwa masaa haya. Mashine za ultrasound zinafanya. Toa taarifa kwa uwazi. Hayo unaweka pale tamthilia, watu wagonjwa. Unaweka Bongo Flava, watu wanaumwa. Hiyo unategemea mgonjwa ataanza pale acheze Bongo Flava, tena unampotezea muda tu. Mwekee pale taarifa za kituo alichoenda kutibiwa. Na nimesema kwa mbele tumekubaliana tuboreshe mifumo. Kwenye mifumo tunapofika pale, mgonjwa anapoingia pale, akikliki kwenye mfumo, ajue daktari anayekwenda kumuona yupo ama hayupo. Na kama hayupo, mfumo uonyeshe kwenye skrini daktari gani leo atachukua jukumu la kutibu wagonjwa waliotaka kumuona daktari X hayupo, lakini daktari A atafanya hiyo kazi. Tunashindwa wapi? Ni kwa sababu hatuzingatii maelekezo ya Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma kuwa na mikataba ya kutoa sio huduma, kutoa huduma bora kwa wateja.